Tutangulia mbele za haki, ajalie makaburi yao huko yalipo ni raudha min riyadhil janna, wala yasiwe mashimo katika mashimo ya moto. Na tunamwomba Rabbi atupe mwisho uliokuwa mwema, atuongozee wake zetu na watoto wetu na sisi wenyewe, na atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Allahumma amin. Ikhwata aliman, tunaendelea na darsa yetu ya sita katika somo la mirathi, ilmu iliyokuwa bora kama tulivyoonesha katika durusi zilizopita fadhila zake. Walillahi alhamd, tumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Naamini kwamba mtu sasa hivi ukimuuliza sababu za kurithiana atakutajia kwamba ni udugu na ndoa. Ukimuuliza mambo gani anafanya watu wasirithiane, anaweza akasahau, lakini atakumbuka kuuana, kwamba alqatl mani'un min mawani'il irth, kuua ni miongoni mwa vizuizi vinavyomfanya mtu asirithi. Katika juma lililopita tulizungumza mada ambayo kwamba ilikuwa na tashattut, ilikuwa na mambo mengi. Kwa hiyo kama ilivyo kawaida tunarudia nyuma kidogo, alafu tunasonga mbele yale tumeazimia kuyafanya leo. Katika juma lililopita tulisema kwamba kurithi kuko kwa aina mbili. Kurithi kuko kwa aina mbili. Ima mtu awe anarithi mafungu maalumu, mafungu hayo yametajwa kwenye Qur'anul Karim. Mafungu hayo si jitihadi ya mtu, ni maelekezo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na mafungu hayo yako mafungu sita. Tukayapanga, tukasema fungu la mwanzo ni nusu, kuna robo na kuna thumuni. Tutaelezea leo kiundani zaidi hayo matatu. Na kwa nini nimeyapanga hivi? Kwa sababu yote yanakubaliana katika namba moja. Mafungu aina ya pili ni thuluthi 1 ya 3, thuluthani 2 ya 3 na sudusi 1 ya 6. Hayo ndio mafungu sita. Haya mafungu sita yana warithi wake. Warithi wake wako 12 tu, na wengi wao takriban 8 ni katika wanawake na walobakia 4 ni katika wanaume. 8 ni katika wanawake na 4 ni katika wanaume, ndio wanarithi haya mafungu 8, mafungu sita. Hiyo ni aina ya mwanzo ya kurithi. Aina ya pili ya kurithi ni watu wao hawana mafungu maalumu, wao hawarithi nusu wala hawarithi sudusi. Hizi tulizotaja ya mafungu wao hawashughuliki nayo, wao wanaangalia kilichobakia wanakichukua baada ya kugaiwa wale watu wa mafungu mafungu yao, wanasubiria kilichobakia, wanakuja wanakichukua. Na lau wakati mwingine wakiwa peke yao hao watu wanaweza wakaichukua mali yote ikawa wao ndio warithi. Ili mtu afahamu hichi kitu kiingia akilini mwake. Mtu kafa ana mtoto wa kike, ndio alimwacha peke yake mtoto wa kike. Mtoto wa kike huyu Kiswahili hasa twasema hamalizi mirathi, ndio tunavyosema hivyo, anachukua nusu tu kwa sababu yeye ni mtu wa fungu maalum. Lakini mtu huyo huyo mwingine kafa, yeye kaacha mtoto wa kiume, yule ni mtoto wake wa kike, tumempa nusu. Lakini huku kaacha mtoto wa kiume, utaambiwa yule hayumo kwenye fungu yale mafungu yale sita, hayumo yeye, huyu achukua mali yote enda zake. Tumeelewana hiyo nukta? Huyu ni mtoto lakini yuko kwenye fungu Na huyu ni mtoto, hayuko kwenye watu wa mafungu maalumu, yeye yuko katika watu wanaofahamika watu wa asabati, kwamba ni watu wa kukusanya mali yote. Huwa ima aichukue yote akiwa yuko peke yake, au asubiri wale watu wa mafungu wachukue mafungu yao, kisha yeye ndio achukue kilichobakia. Mtoe mfano mwingine. Mtu kafa, kaacha mke, kaacha na mama yake mzazi, kaacha na mtoto wake wa kiume. Hapa katika watu wa mafungu tuliokuwa nao ni huyu mke, ana fungu lake maalum, tutalisoma. Katika mtu mwingine wa fungu hapa ni huyu mama mzazi wake, ana fungu lake maalum, tutalisoma. Lakini huyu mtoto wa kiume atasubiri hawa watu wa mafungu wapewe mafungu yao, kisha kitachobakia anakichukua yeye chote, anaenda nacho. Tumeelewana vizuri? Kwa hiyo hizo ni aina mbili za kurithi. Ima mtu awe ni katika watu wa mafungu, awe mtu katika watu wanaochukua mali yote, hayumo kwenye mafungu, ni mrithi yeye, lakini hayumo kwenye mafungu. Aina ya tatu ya warithi wanafahamika kwa jina la arhamu. Arhamu ni watu gani? Arhamu ni ndugu wa yule maiti aliyokufa, lakini wao njia iliwafikisha kwa yule maiti wametumia njia dhaifu. Sasa wale huwa hawamo katika watu wa mafungu, wala hawamo katika hawa watu wa kuchukua mali yote. Wao wanasubiri wale watu wote wakosekane, hawamo hasa kwa maiti, hana wale watu wa mafungu wala hana watu wale wa kuchukua mali zote, yeye ndio anakuja anachukua. Ni yupi? Mbona hatumjui? Kwa mfano, kawaida binadamu, wewe ulivyo hapo, jichukulie mfano wewe mwenyewe, utakuwa una mtoto wa kiume na una mtoto wa kike. Chukulia mfano, mimi nina mtoto wa kiume na nina mtoto wa kike. Huyu mtoto wako wa kiume huyu, silsila yake yote inayokwenda chini ni yako wewe. Mtoto wake wa kiume atakuja kwako, mtoto wake wa kike atakuja kwako. Lakini huyu mtoto wake wa kike huyu akija kwako atakuja yeye tu, mtoto wake haji tena, ishia pale pale, akomea yeye. Lakini huyu mtoto wake wa kiume huyu, silsila yake yote, nasaba yake yote, huyu mtoto wake, mtoto wake mpaka mwisho inaungana na wewe. Tumemalizana upande wa mtoto wa kiume, lakini wewe una mtoto wa kike. Huyu mtoto wa kike yeye peke yake ndo anayekuja kwako wewe, lakini mwanawe wa kike au mwanawe wa kiume wote hawa hawakuhusu, wao wana koo lao jingine huku wanapoenda kurithiana. Tumeelewana? Sasa hawa huku ndio wanaitwa arham. Wanaitwa nini? Arham. Hawa hawamo katika watu wa mafungu wala hawamo katika watu wa wale aswabati wa kuchukua mali yote. Mwingine mjomba. Mjomba yeye hayumo kwenye watu wa mafungu, khal hayumo kwenye watu wa mafungu. Utajiuliza kwa nini mjomba hayumo kwenye watu wa mafungu? Kwa nini hayumo? Hakutajwa kwenye Qur'ani kama ni katika watu wa mafungu. Je, katika hawa watu wanaerithi chote kilichobakia pia hayumo. Kwa nini sasa hayumo? Kwa sababu njia aliyeitumia mpaka kufika kwa maiti ni njia ya mwanamke, na ili ufike salama kwa maiti asiingie mwanamke katikati na yule maiti, wewe ndio utakuwa ni mrithi. Akiingia mwanamume tu utarithi, lakini akiingia mwanamke huwezi kurithi. Mjomba kaja kwako wewe kwa kupitia kwa mama, kafika kwako, hawezi kurithi. Swali linakuja, je, shangazi amma, shangazi amma, je, ni katika watu wa mafungu? Tukiipekua Qur'ani hatumkuti shangazi katika watu wa mafungu. Je, ni katika watu wanaorithi kilichobakia? Hayumo. Lakini sasa mbona shangazi kapitia kwa baba?
Sijui tuko pamoja hapa? Mjomba tumemkata kwa sababu katumia njia ya mama. Shangazi kafika kwako wewe, si kwa njia ya baba. Sasa mbona hayumo kwenye mirathi? Wanaochuoni wanasema kwa sababu Qur'ani haikumweka kwenye fungu. Wale watu wa mafungu tutawataja, wale wametajwa na Qur'ani, sio jitihadi ya mtu. Sasa Mwenyezi Mungu hakumtaja, na vile vile sunna haikumbainisha. Kwa hiyo akawekwa pembeni, shangazi si mrithi, anaingia kwenye nini? Arham. Arhamu ni yupi? Asubiri mpaka mambo yote yaishe. Wamekosekana watu wa mafungu, hawapo, mtu hana mtu wa mafungu, hana watu kabisa, ndio watakuja arham. Tumefahamiana hizo nukta mpaka hapo? Kuna swali lolote mashekhe? Mmeelewana hizo aina tatu za watu jinsi wanavyorithiana? Ima uwe katika watu wa mafungu, ima uwe katika watu wa kurithi mali yote, ima uwe katika arham. Arhamu tumewajua ni watu gani. Sasa sisi arhamu hatuisomi, sisi tutasoma watu hawa aina mbili tu. Naam,
Kwa hiyo shangazi yaweza ikatokea hana
wakikosekana mafungu, wakikosekana asabati hawapo, yeye ndo anaweza akaja akarithi,
kwa asilimia ngapi?
anachukua. Sasa wale watu wa arham mirathi yao inaangaliwa vile vile nasabu yake iliyokwenda, anarithishwa vile vile kama yule aliyemchukua. Kwa mfano yeye, ina maana atakuja kwa njia ya baba inayoangaliwa. Kuna fujo sana huko kwenye arham, fujo kubwa sana.
Sasa mfano imetokea mtu amefariki, hakuna mtu yoyote zaidi kati ya shangazi. Sasa shangazi ni mwanamke, naye pia hamalizi mirathi.
Kwa maana hiyo yani. Lakini sasa yeye kwa vile amechukua kwa njia ya baba, anakuwa anaweza akamaliza
Kwa hiyo aweza akachukua mali yote, yajua kwamba yeye ni mwanamke, lakini anamaliza.
mali yote, anaweza kwa sababu ile njia aliyokujia kujifananisha kwake kama vile ni baba yeye. Tutakuja kusoma kwenye arhamu kwa ufasaha zaidi inshallah biidhnillah. Inachanganya sana dirasa ya arhamu kwa sababu kuna maelezo yanayochuoni mazito sana. Wanaorithi tumesema kuna watu wa mafungu. Hawa watu wa mafungu, mafungu yako mangapi mashekhe? Yanaorithiwa mafungu matatu. Mafungu yanaorithiwa sita. Fungu la mwanzo nusu, robo, thumuni. Fungu la pili thuluthi, thuluthi mbili na nini? Sulusi. Haya ndio mafungu yanarithiwa, sawa? Haya mafungu yana watu wake maalumu, sio jitihada yako wala jitihada yangu, sawa? Sasa anakuja shekhe anauliza, aina hii ni aina ya mwanzo ya warithi. Aina ya pili wanaitwa asabati. Nitasema Kiswahili ya asabati. Asabati ni watu gani? Ni watu wanaume, wote ni wanaume hao wote. Mtoto wa kiume, ibn, mtoto wa kiume, hiyo ni daraja ya mwanzo. Daraja ya pili, daraja ya mababa. Daraja ya tatu ni daraja ya makaka. Daraja ya nne ni daraja ya maami, sawa? Ndio hapa iko kwenye asabati. Umenielewa hapo? Daraja nini? Aina ya tatu ya kurithi ni arham. Arham, arham hawa hawapo huku wala hawapo kwenye asabati. Wao ni watu hawajatajwa na Mwenyezi Mungu katika watu wanirithi mafungu, wala hawajaelezewa kwamba ni watu wamo kwenye asabati, kwa sababu asabati ni wanaume na arhamu huku ukenda wamepita kwenda kwa maiti kwa kutumia njia ya mwanamke. Nikupe mfano. Huyu ni mtu huyu ana watoto wa kike na wa kiume, kiume, kike. Huyu hapa, huyu ni mtu ana mtoto wa kike na ana mtoto wa kiume, sawa? Upo mpaka hapo. Huyu mtoto ni mrithi wake na huyu ni mrithi wake, mwanamme ni mrithi wake na huyu akitokea huyu mtu kafa, sawa mpaka hapo. Sasa ikiwa huyu ikitokea kakimbia mirathi na huyu kakimbia mirathi, lakini huyu ana mtoto na huyu ana mtoto, huyu ana mtoto tena, mtoto huyu aliyekuwa naye ana wa kike na ana wa kiume, na huyu ana mtoto Wa kike na wa kiume. Wapi utawapeleka kwa huyu kumrithi huyu? Ni watoto wa upande huu au ni watoto wa upande huu? Ha? Upande wa kiume. Tumeelewana vizuri? Kwa sababu umeona huyu pamoja, huyu ni mwanamke, lakini njia aliyoitumia kwenda kumrithi huyu katumia njia ya mtoto wa kiume, na huyu ni mwanamme, kenda kwa mwanamme. Sasa ikitokea huyu naye akapata watoto, mtoto wa kike na mtoto wa kiume, wanataka kwenda kule, anayekwenda ni huyu huku. Hivyo hivyo ndio silsila inavyokwenda. Kwa hiyo anayekwenda kwa maiti kupitia mtu wa kike hawezi kwenda. Ndio maana tukasema babu anayeingia kwenye mirathi ni babu yupi?
Mambo ya baba.
Babu wa baba. Babu wa mama, baba wa mama haendi. Kwa nini? Kwa nini haendi baba wa mama? Kwa sababu yule alimtumia mpaka kumfikisha kwa mwanamke, kwa maiti ni mwanamke ambaye ni mama. Lakini yule baba wa baba yeye kamtumia baba, ndio maana akarithishwa kwenye Qur'an na katika hadithi za Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sasa tuko pamoja mpaka hapa. Sasa tuendelea. Leo sisi tutataja wanaorithi haya mafungu, tuwe makini sana. Sheikh Yusuf aliniambia kitu nikaona nikielezee kina umuhimu wake. Unajua kila mtu anatoa fikra, tuwaziona zile fikra zina umuhimu wakati mwingine. Haya, kama mwakumbuka juma lililopita tulitaja warithi wanaoweza kurithi katika wanaume na warithi wanaoweza kurithi katika wanawake. Mwakumbuka hilo darasa hilo? Tukasema chukulia kafa mke wako, ndio muue mkeo kisirisiri, wewe mkeo ndio kafa. Hapa tukimuua mke twatafuta warithi wanaume au twatafuta warithi wanawake? Wanaume. Sawa. Umemuua mkeo, ndio mke ushamuua sasa hivi, tushamuua, kila mtu amuue mke wake. Ukimuua mke wako, mrithi wa mwanzo wa huyu mke ni nani jamani mashehe? Mume. Namba moja, mume huyu tushamwandika. Tutakiwa tuwapate hawa wawe 14. Tusipowataja hatuendelei mpaka tuwadhibiti. Wanaoweza kurithi katika wanaume, upo uwezekano wa kumrithi mke, wako 14. Tunatakiwa tuwataje wote. Wa kwanza ni mume wa kwanza, wa pili
Umesema kwamba mtu amuue mkewe. Sasa ukishamuua wewe huwezi tena kurithi. Sema mtu afiwe na mkewe, sio kumuua.
Asante, nabadilisha lugha. Mtu afiliwe na mkewe. Waona watu wanavyoelewa sasa, mpaka nakosolewa sasa. Alhamdulillah, Mwenyezi Mungu atuzidishie. Mtu afiliwe na mkewe. Mimi nimesema mtu amuue mkewe. Ukimuua mke hurithi, ndio nimeambiwa hivyo. Ndivyo sivyo mashekhe? Haurithi kweli. Wa kwanza ni mume, wa pili baba. Huyu ni baba wa nani jamani? Baba huyu mkeo. Ina maana utamuhitaji wewe mkweo wewe, au sio? Haya, wa pili, wa tatu
Mtoto.
mtoto.
Watoto wanaingia wote, wa kike na wa kiume.
Tuwataja warithi wanaume tu, wanaume tu. Mashekhe, tuna watatu katika 14.
Babu
Babu,
na mtoto wa mtoto wa kiume.
mtoto wa mtoto wa kiume, mjukuu. Haya, 1, 2, 3, 4, 5.
Naam.
Ukitaka kuiweza hii isitoke akilini mwako, tengua tawi la huyu hapa. Ulipotengua tawi la huyu umepata nani? Mtoto, na umepata mjukuu wake, sio? Ulipochukua asili yake umepata babu, baba na umepata babu. Ukitengua tawi la huyu alewazaa huyu hapa utapata nani na nani? Baba watoto wake kwa marehemu atazaa nani? Kaka. Kaka.
Kaka hao. Huyu kaka anaweza kawa kaka halisa, kaka kwa baba au kaka kwa mama. Sawa mashekhe, wako watatu hapa. Haya, tengua tawi la huyu huku babu. Nani? Nani? Ami. Utapata maami huku. Ami halisa, ami kwa baba, mtoto wa ami halisa, mtoto wa ami kwa baba. Hii ukiweza kuidhibiti kwenye akili yako haitoki. Kivipi haitoki? Akishakufa mke, wanaoweza kurithi katika wanaume ni hawa hapa. Mumewe namba moja, nenda shina lake yule marehemu, shina lake litakuletea baba, litakuletea nani? Babu. Nenda tawi la yule marehemu litakuletea mtoto au mtoto wa mtoto. Sasa ukishamaliza hapa katikati, anza kufungua hapa, mfungue baba, mfungue babu. Ukimfungua baba, akikuletea matawi yake atakuzalishia ndugu wa huyu marehemu. Tumeelewana vizuri? Ndugu wa marehemu atatoka kaka halisa au kaka kwa baba au kaka kwa mama. Sawa mashekhe? Kisha fungua tawi la babu. Ukilifungua tawi la babu, ni ndugu zake huyu baba, ami halisa, ami kwa baba, mtoto wa ami halisa, mtoto wa ami kwa baba. Hawa ndio wanawezekana kurithi katika wanaume. Swali naliuliza mzee Pressure, hawa wote wakikutana, hawa ndio mtu kafa mke, wote wamekutana, hawa wote wapo, mume yupo, kaka yupo, anaweza kurithi nani na nani hapo? Wote hao wamekutana, marehemu kafa mke, ana baba na ana babu, ana mtoto na ana mjukuu, ana kaka na ana maami na ana watu wote. Nani wanaweza kurithi hapa? Mume namba moja, haanguki. Asante. Namba mbili, Sheikh Yusuf. Mtoto namba mbili. Namba tatu, baba. Hawa wengine wote hawana thamani katika mirathi. Tumeelewana? Tumetaja kama vile ramani ya kuonesha hawa ndio warithi katika wanaume wanaoweza kurithi, lakini wakikusanyika wote wanaoweza kumrithi marehemu ni hawa watatu tu: mumewe, baba yake na mtoto wake. Wengine wote babu wanaanguka kwa sababu wa chini yake yupo. Hawa ya matawi haya, mmeona ya matawi haya, matawi ya kaka na matawi ya ami, haya kwenye mirathi hayaingii kukiwa hawa wa katikati wapo, hawaingii. Sasa usifikirie ukiamua mtu kafa ana ami zake na ana mtoto wa kiume na ana kaka zake. Ukisikia tu mtu mtoto wa kiume ujue kaka, ami hawawezi kwenda kwenye mirathi kwa sababu hawa watu wa katikati wenyewe wapo. Sawa mashekhe, tuko pamoja? Tunakwenda sasa wanaoweza kurithi katika wanawake. Katika wanawake, wanawake wanaweza kurithi, lazima afe mume. Mume kafa, tunatakiwa tuwatoe hao. Wa kwanza kumrithi mume anapokufa ni nani jamani katika wanawake? Mke, namba moja huyu mke. Wa pili baba yake. Haiwezi kama baba yake, kwa sababu tutaja wanawake, au sio? Mama. Wa juu yake bibi. Bibi huku anaweza akawa bibi upande wa baba au bibi upande wa mama, wote wanaingia. Wa mbali atazuiwa na wale waliokuwa karibu. Sawa? Haya, moja, mbili, tatu, nne. Bado hatujamaliza mashekhe. Binti yake bado mmoja huko. Binti wa
Wa binti wa
mjukuu huyu ni mjukuu wa mtoto wa kike au mjukuu wa kike wa mtoto wa kiume mashekhe? Mjukuu wa, lakini ni mjukuu wa kike wa mtoto wa kiume. Sawa mashekhe? Mjukuu wa kike wa mtoto wa kiume. Mjukuu wa kike wa mtoto wa kike anaingia? Haingii.
Sawa mashekhe? Mjukuu wa kiume wa mtoto wa kike anaingia? Haingii. Bado huku tawi la mama litatuzalishia watu gani? Madada, madada, dada halisa, dada kwa baba, dada kwa mama. Sawa mashekhe? Sasa tumemaliza hii ramani ya kusawirisha wale wanaoweza kurithi katika wanawake na wanaweza kurithi katika wanaume. Hii ilikuwa darasa ya wiki iliyopita. Sasa tuingia darasa yetu ya leo, tuwe makini. Darasa yetu ya leo mashekhe, kwanza kabisa vile viwango, Sheikh Yusuf aliniambia bwana, mimi nina wasiwasi vile viwango kuna wengine hawavijui. Sasa mtu ambaye havijui asione aibu, mimi navisherehesha. Vile yale mafungu yenye kurithiwa yako sita. Fungu la mwanzo jepesi lao ni fungu la thumuni. Fungu la, yani usikubali umetoka kwenye darsa ya mirathi hulijui fungu hili la thumuni ni fungu la nani. Hiyo ni aibu. Thumuni maana yake nini? Ni mali nzima igaiwe mafungu mangapi? Mafungu 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Mafungu mangapi haya? Katika haya mafungu 8 ukiambiwa mtu apata thumuni, maana yake achukua fungu moja katika hili. Ndivyo sivyo mashekhe? Sawa. Kwa nini hatukutaka kutoka kwenye kwenda kwenye asilimia kama alivyonishauri Al-Akh Yusuf? Kwa sababu tukisema twende kwenye asilimia tutapoteza maneno ya Qur'ani. Na sisi tunachotaka Qur'ani tuidhibiti. Tuna uwezo tukasema kuna fungu la itanusu mtu apata 50%, lakini tutakuwa tuiharibu ladha ya Qur'ani, na kila mtu ataka ahtazi kwamba yeye ameifahamu Qur'ani. Sasa hebu niwaambieni, baada ya kusema thumuni maana yake nini? Thumuni maana yake kwanza ni ile ile thamania, ni ile ile thamania. Kwani Kiarabu ukihesabu 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, ndio wakatoa chini yake nini? Thumuni. Apata thumuni moja. Ina maana ukiwa mtu kafa kaacha mke, yule mke ana watoto, yule mume aliyokufa ana watoto, ukaambiwa yule mke apata thumuni. Nini maana ya thumuni? Maana yake ile mali itagaiwa mafungu 8, fungu moja ndio atapewa yule mke. Ndio thumuni hii hapa. Kuna mtu hajaifahamu thumuni? Kuna mtu hajaifahamu thumuni? Sasa thumuni yarithiwa na nani? Anerithi hii, tutataja mafungu yanayorithiwa, tutataja mafungu yanayorithiwa. Fungu la mwanzo tulilolichukua tumeliona rahisi, ili kila mtu atoke amejifaharisha, alijua hili fungu hili mrithi wake ni mmoja tu, ni mtu anaitwa mke. Shekhe, kuna mwingine hayupo? Na ikiwa kuna wake wawili, kuna wake watatu, kuna wake wanne, fungu la thumuni ni moja linalotoka, na wote wale wanne wanaenda kugawana ile ile thumuni hii moja tu. Tumeelewana mashekhe? Lakini swali la kujiuliza ni wakati gani huyu mke utampa thumuni? Sheikh Yusuf tusaidie. Nani huyo mke au mume ana watoto? Huyo mume aliyofariki ana watoto. Kafa mume. Mume huyu mashekhe anaitwa Shekhe Pressure, amefariki maskini, tukamtilia Fatiha tukamwombea dua. Shekhe Pressure ana mke, na Shekhe Pressure huyu ana watoto, ana watoto, Allah muhifadhie na yeye ampe siha na afya. Tulipokuja sisi twauliza, Pressure ana watoto? Ndiyo, anao watoto. Ana mke? Ndiyo, anaye mke. Basi huyu mke yeye anachokipata anapata nini? Thumuni. Kilichobakia ndio nasibu ya fungu la wale watoto. Lagaiwa vipi ya watoto? Taratibu kwanza dhibiti hii ya nini? Ya thumuni. Kuna mtu hajadhibiti thumuni mashekhe? Thumuni kuna mtu hajaidhibiti Kwamba thumuni yarithiwa vipi? Mtu arithi vipi thumuni? Mimi ndio nimekufa leo, nikifa mimi nina watoto, basi haki ya yule mke ni kuchukua thumuni 1 ya 8. Sawa mashekhe? Mafungu tuliokuwa nao tuna mafungu 6. Katika mafungu 6, fungu moja tayari tumelimaliza hili hapa la thumuni. Tumesema wanaorithi mafungu wako 12. Mmoja tayari tushafanya nini? Tushamtoa. Tunaenda fungu la pili rahisi yao, fungu la robo. Fungu la robo. Tunaenda fungu la pili, fungu la robo. Robo lina warithi wawili wanaolorithi hili fungu hili. Fungu la robo, kwanza robo ni nini? Mtu aweza akawa hajui robo ni nini. Robo ni kuwa na mali nzima ukaigawanya sehemu ngapi? 1, 2, 3, 4. Ukiambiwa hili fungu hili kuna mtu apata robo, maana yake ile mali utaigawanya sehemu 4, sehemu moja ndio litakuwa la wale watu waliosema wapata nini? Wapata robo. Ukija kwa ile asilimia Sheikh Yusuf utasema asilimia 20 ngapi?
5.
25. Lakini hatuitaki, tutaharibu Qur'ani. Qur'ani haikutumia asilimia, imetumia nini?
1 4.
Robo. Imetumia nini? Robo. Wanaorithi robo wako wawili, ni wanandoa hivyo hivyo, ni wanandoa hivyo hivyo. Mwanandoa wa mwanzo ni mume, mwanandoa wa pili ni mke. Yule mke pale tulipomuona kwamba mumewe ana watoto tukampa thumuni, watakiwa ujiulize swali, je, yule mume ikiwa hana watoto anatoka kwenye thumuni anakwenda kwenye nini? Robo. Sawa. Alipokufa yule mume, pindi alipokufa tukagundua kwamba ana watoto, yule mkewe tumempa thumuni. Lakini tulipogundua kwamba yule mume aliyofariki hana mtoto, yule mke atatoka kwenye thumuni atakwenda kwenye robo. Nauliza pressure, mke kupata thumuni na kupata robo, ipi amepata kubwa?
1 4.
1 ya 4. Robo ndio nini kubwa. Kwa hiyo kumbe mume ikiwa hana mtoto, yule mke ndio atapata kikubwa. Lakini mume ikiwa ana mtoto, yule mke atapata nini? Kidogo. Lakini pamoja mwaiona hii thumuni ni ndogo, yule mke atarithi ile thumuni yake, lakini still wale watoto watabaki ni wasimamizi wa yule mama kumwangalia maisha yake. Mama kachukua kidogo tu. Haya, nauliza swali. Huyu marehemu mke, marehemu mume amefariki, alikuwa na watoto, akaacha mke na watoto. Mke tukampa thumuni. Baada ya kurithi thumuni akakaa eda yake miezi 4 na siku 10. Kutoka eda akapata riziki yake nyingine, akaolewa. Alipoolewa kafungiwa ndoa magharibi, ndoa nyingine, watu hawajatoka pale, kapata mshtuko yule mke huko nyumbani, akafariki. Yule mume, yule nani, yule mume akapata ajali hapo nje, akagongwa na gari. Mwenyezi Mungu atustiri, kagongwa bu, akafariki pale pale. Yule mke, yule mume ni mume ambaye hajawahi kuoa, ndio mara ya mwanzo ameoa, kaoa mke mkubwa, si ndivyo? Kagongwa hapo nje, hajawahi kuingia ndani. Je, yule mkewe, yule ambaye kaozeshwa hapa msikitini, atamrithi yule mzee, yule kijana aliyokufa au hamrithi? Ha? Anarithi. Alirithi mwanzo kwa mume wa mwanzo aliyokufa, kaja kaolewa tena, lakini hii ndoa hii hata mume ya kuingia ndani pia anarithi. Lakini hapa anarithi nini? Ni robo au ni thumuni, mashekhe?
Yule mume wa mwanzo hana watoto au mume wa pili hana watoto, anachukua robo.
Hatumzungumzii mume wa mwanzo, huyu mume wa pili kijana hana watoto, anachukua nini? Robo. Sawa mashekhe. Mtu wa pili anayerithi robo ni mume, ni mume.
Sisi sote hapa walillahi alhamd, wengi wetu tuna wake na wengi wetu Mwenyezi Mungu ameturuzuku vizazi. Allah atuongozee, hatuna tulichokitoa, Allah akatupa tu zawadi ya watoto, kwa sababu watoto ni zawadi. Allah mwenyewe anasema kwenye Qur'anul Karim, yahabu liman yashau inathan wa yahabu liman yashau adhukur. Wengine awapa wanawake, wengine awapa watoto wa kike, wa kiume, wengine au yuzawijuhum, awachanganyia wa kike na wa kiume. Sasa ikitokea hali kama hiyo, tumefiwa na wake zetu, Allah awape siha na afya, awape umri mrefu wenye kheri na wao. Wakifa, sisi kwa vile tuna watoto kwa wao, sisi twawarithi nini katika mali zao? Twawarithi thumuni au twawarithi robo? Mashekhe, robo. Nimesema thumuni mrithi wake ni mmoja tu, usije ukafanya kosa ukataja mwanamme arithi thumuni. Anayerithi thumuni ni mke tu, usije ukafanya kosa hilo, utaniadhirisha mimi ninakufundisha hapa. Kosea mengine yote. Thumuni ni ya mke, robo ni ya mume au mke. Mume anapata robo ikiwa marehemu mkewe ana watoto, sawa. Ikiwa marehemu mkewe hana watoto, tutakwenda anarithi kitu gani? Tusiparapamie masala. Tumemaliza kiwango cha pili kinachorithiwa, tumemaliza thumuni, fungu la mwanzo. Tumelichukua fungu la pili, fungu la robo. Kuna mtu hajawajua warithi wa robo? Nauliza swali, huyu mke, ile swali hata wiki iliyopita niliuliza, huyu mke huyu alifanya uchafu, niliuliza hata wiki iliyopita na nilirejea tena ili lizidi kuthibiti. Alifanya uchafu huyo mke, kafanya uchafu wake huko mwingi tu mpaka akapata mtoto wa nje ya ndoa, nje ya sheria ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Alipopata mtoto, Mwenyezi Mungu akamjalia akapata stara, akaolewa, akastirika. Alipoolewa yule mke hakuchukua muda jinsi ya kutubia kwake kule kulipokuwa nguvu, alia usiku kucha, alia kweli kweli, alia atuomba toba kwa Mwenyezi Mungu mpaka Mwenyezi Mungu akamchukua. Hakuweza kupata mtoto na yule mume aliyemuoa, alikuwa kutwa yuko kwenye mswala, asujudu akirukuu, amuomba Mungu msamaha. Sasa swali letu, je, yule mume hakuzaa naye huyu mke maskini, yule mume atamrithi kitu gani huyu mke? Atamrithi robo au atamrithi kitu gani? Robo. Kwa nini?
Mtoto wa mama.
Mtoto yule yupo, mtoto yule yupo, japo kwamba si mtoto wa ndani ya ndoa, lakini yule mtoto ni anamrithi nani? Mama. Ndio maana ana athiri. Sawa mashekhe? Haya, mtu kafa ana watoto watatu, mwanamke kafa ana watoto watatu, wote wanawake wale watatu. Je, mumewe atarithi kitu gani? Robo. Kwa hiyo mtoto akiwa mmoja, wakiwa wawili, wakiwa kike, wakiwa wa kiume, ni mtoto. Swali la mwisho, twende kwenye kiwango chingine. Kuna mzee huyu hapa amefariki, alikuwa na mtoto wake mmoja wa kiume, ndio huyo tumba yake, lakini alianza kufa huyu mtoto. Huyu mtoto lakini alikuwa na mtoto wake mjukuu, yani huyu ni baba, huyu ni mtoto wa huyu baba, baba mtoto, mtoto wa mtoto. Sawa mashekhe? Sasa huyu mtoto huyu baba huyu mtoto huyu sasa ambaye ni baba, tumuita ni zauji, alikuwa mume huyu, ana mkewe. Akatokewa huyu mume akafariki, huyu mtoto. Alipofariki ameacha mkewe na ameacha mtoto wa mtoto wake huyu hapa. Huyu mume kama ana mume huyu mume ndio aliyekufa, kaacha mkewe Na kaacha mtoto wa mtoto wake, sio mtoto wake mwenyewe, mtoto wa mtoto wake, mtoto wa mtoto wake wa kiume. Na wauliza swali, je, kinachorithiwa hapo ni nini? Anarithi kitu gani mume yule? Chukulia mfano wewe hapo kufa wewe, ulipokufa huna mrithi isipokuwa ni mjukuu wako na unaye mke, lakini una mjukuu, huna mtoto, una mjukuu na una mke. Ukafa wewe, umeacha mke na umeacha mjukuu. Swali langu, yule mke anarithi kiwango gani? Una mjukuu, huna mtoto. Una mjukuu, huna mtoto, anarithi thumuni. Sawa mashekhe? Katika lugha ya Kiarabu mtoto anahesabika ni mtoto wako uliomzaa mwenyewe, na yule mtoto wa mtoto wako pia anaitwa nini? Mtoto wako. Kwa hiyo tukisema mama anarithi thumuni akiwepo mtoto, usidhanie mtoto wa marehemu halisa tu, hata mtoto wa mtoto wake pia anaingia kumuathiri huyu mama mke. Mjomba, upo? Tumeelewana hapo mashekhe? Mbona naona watu wamekaa kimya? Ima imeeleweka hiyo au bado msumari haujaingia vizuri? Na
Je, kama yule mtoto wa mtoto ni wa kike?
yule hayumo. Yule hayumo. Mtoto wa mtoto yule anerithi ndio anayeathiri. Nimesema thumuni yarithiwa na mke wa marehemu. Wakati gani anarithia thumuni? Ikiwa yule marehemu aliyokufa ana mtoto. Sasa usije ukafahamu ili neno mtoto lajenga yule mtoto wa aliyezaliwa na yule marehemu tu. Hata mjukuu wake pia ni mtoto. Nikatoa mfano, mimi hapa nimekufa, mke yupo, huyu mke ana mtoto ambaye kazaa na mimi, lakini huyu mtoto naye akatangulia mbele za haki kabla yangu mimi marehemu, kafa mwanzo. Lakini huyu mtoto huyu nilizaa naye huyu mke ana mtoto wake, mjukuu wangu mimi. Sasa huyu mke wangu anarithi kiwango gani? Je, ataathirika na huyu mjukuu pia? Jibu ni kwamba ndio, anaathirika. Mtoto yote, ikiwa mjukuu yule ni mjukuu wa mtoto wa kiume, sababu wewe Sheikh Omar nitakuwa wewe sasa, utanisame. Omar huyu hapa, una mtoto wa kiume huyu na una mtoto wa kike huyu na una mke Sheikh, lakini hawa wote walikufa kabla. Hapa una mtoto wa kike huyu, mjukuu huyu, mtoto wako ana mtoto wa kike na ana mtoto wa kiume, sawa? Huyu kafa na huyu kafa. Wakati wafa wewe Sheikh Omar, aliyekuwemo wakati ule alikuwa nani? Mkeo na mjukuu wako wa kike na mjukuu wako wa kiume, lakini waliotokamana na mtoto gani? Wa kiume. Je, huyu mkeo huyu atapata kiwango gani? Apata kiwango gani mashekhe? Thumun, 1 ya 8. Kwa nini apata thumun? Kwa sababu hawa wanahesabika ni watoto. Sawa. Mafungu, katika mafungu tuliyokuwa nayo ni mafungu 6. La kwanza thumuni tumelimaliza, la pili robo tumelimaliza. Sasa tunakwenda fungu la tatu. Fungu la tatu tunachukua yale marahisi, ni fungu la thuluth. Fungu la thuluth. Fungu la thuluth. Thumuni inawarithiwa ngapi? Mmoja. Robo inawarithiwa ngapi? Wawili. Hapana, wawili shekhe. Nataja vitu mimi kwa taratibu mpaka tutafika sehemu kwamba mtu ukidhibiti unadhibiti kwa urahisi. Thumuni mmoja, robo una wawili, thuluthi pia una warithi wawili tu wanaorithi fungu hili. Fungu la thuluthi linarithiwa na watu hawa wawili. Nani na nani?
Wa kwanza ni mama yako mzazi. Mama yako mzazi. Kila mmoja ajijua kwamba alikuwa na mama alimleta hapa duniani. Yule mama alikuleta wewe duniani sio mkeo. Mke tushamalizana naye mashekhe, twamzungumza nani? Mama. Kwanza hii thuluthi maana yake nini? Thuluthi ni kitu kizima ukakigawa sehemu ngapi? Pressure, utaniumiza, utaniumiza. Hiyo pressure juzi anambia bwana, usinione hivi mimi mirathi nimeisoma kweli kweli. Leo naamini kaisoma kweli kweli. Haya, thuluthi ni kukigawa kitu mafungu mangapi? Matatu. Fungu la mwanzo hili moja, fungu la pili hili, fungu la tatu. Sasa ukiambiwa yule mtu apata thuluthi, maana yake anachukua moja katika haya mafungu, analichukua yeye. Kwa mama ni mrithi wa thuluthi ya mali yako. Wewe una mama yako nyumbani, kila ukimwangalia yule jua, nimesoma kule msikitini, mama wewe wanirithi thuluthi. Lakini usije ukamwambia hivyo, sababu na yeye akurithi na wewe wamrithi hivyo hivyo. Kwa wewe tu jua katika akili yako kwamba mama yangu mzazi, mimi nikifa leo, mama yangu mzazi thuluthi ya mali yangu anaichukua yeye. Lakini je, ni hivi hivi tu mama achukue thuluthi? Kuna masharti na kuna dua lazima yule mama azikithirishe, ikiwa itasihi ibara hiyo, ili aweze kupata hilo fungu la thuluthi. Dua ya mwanzo, aombe huyu mtoto wake asiwe na mtoto wa aina yoyote, wa kike wala wa kiume. Kwa ukienda nyumbani ukimkuta mama, wewe ujiona na mtoto tayari, mimi mpe pole tu taratibu, moyoni moyoni ujue hana thuluthi anayoipata. Ukiwa una mtoto wa kike au wa kiume, naye pembeni, kuna fungu laitwa sudusi. Hilo ni kuligawa kitu mara sita: 1, 2, 3, 4, 5, 6. Nikiwa nina mtoto, mama atatoka kwenye fungu la thuluthi, anakuja anaporomoka mpaka kwenye fungu la nini? La sudusi. Sudusi ni kitu kukigawa mara sita, katoka kwenye kitu kukigawa mara tatu, akachukua fungu moja, anakwenda kwenye kitu kukigawa mara sita, anachukua fungu hili moja. Sawa mashekhe? Dua ya mwanzo, kafanikiwa, sina mtoto. Huna mtoto, lakini mama mwenyewe kajitia kitanzi, kazaa watoto kibao, ndugu zako anao, ana ndugu wa kwanza, ana ndugu wa pili, mko 12 mkisoma kwenye familia, kawazaa yule mama. Mama atatoka kwenye thuluthi, atakuja kwenye nini? Sudusi. Sawa mashekhe? Ili mama arithi thuluthi ya mali yako, wewe mwenyewe usiwe na watoto, wala yule mama pia asiwe na watoto wengi. Yule mama mwenyewe pia asiwe na watoto wengi, awe na mtoto huyo mmoja tu, ndugu zako awe mmoja tu, uwe peke yako wewe. Haya, tuulize swali. Mtu kafa, kaacha mke, mtoto wa kike na ana mama. Aliyekufa ni nani? Sheikh Yusuf hapo. Aliyekufa ni nani hapo? Mume. Utakoma kesho, unaona utakwenda kukaa kule wiki ijayo. Mume kafa, mke ana ngapi? Amesaidi. Kuna mtoto na kuna mama. Mke ana ngapi?
Moja
Ha? Aha, wanaochuoni wanaanza kutofautiana hapa. Mke ana ngapi mashekhe? Thumuni. Ana moja ya nane. Kwa nini ana moja ya nane? Pressure. Kwa nini umempa moja ya nane?
kwa sababu yuko peke yake, ana mtoto
Kuna mtu ana mtoto, kuna mtoto hapa marehemu. Tutakwenda taratibu, tutafika tutayajua ya mambo yanataka kidogo kidogo tu. Haya. Mama mwampa ngapi? Huyu kwanza ni mama wa nani? Mama wa huyu mke au mama wa yule marehemu alokufa?
Mama wa marehemu. Haya, mama mwampa ngapi mashehe? Mwampa sudusi. Kwa nini umempa sudusi? Nani mwenye mtoto? Marehemu ana mtoto. Marehemu ana mtoto. Kwa mama katoka kwenye thuluthi kwenda kwenye nini? Sudusi. Sawa. Tukimfuta huyu mtoto, huyu mtu kafa ana mke na mama tu, ndio aliwaacha mke na mama yake tu. Mke apata ngapi mashehe? Robo. Mama thuluthi. Kwa nini mama tumempa thuluthi? Kwa sababu yale masharti yanayomfanya asipate thuluthi hayapo. Hakuna mtoto wala hamna ndugu, yuko peke yake mama. Tumeelewa na mashekhe? Mtu wa mwanzo anaorithi thuluthi ni mama kwa masharti mawili. Sharti la mwanzo, yule marehemu asiwe na mtoto. Sharti la pili, kusiwe na ndugu wengi. Kusiwe na ndugu wengi. Kukiwa na ndugu watamuathiri mama kumtoa kwenye thuluthi kumpeleka kwenye nini? Sudus. Sawa?
Wamerithi au mafungu yao, kinachobaki
Sasa hao utaratibu. Ukitaka tugoe mirathi hapa na hatujaelewa thumuni na sudus, sitakimbiana hapa. Hapo taratibu kwanza. Mtu wa pili anerithi sudus. Leo tutachukua mafungu hayo matatu, hatutoongeza. Ni hayo hayo matatu tu, hata muda huo umebakia tutachukua hayo matatu tuyafanyie kazi mpaka tuyaelewe. Mtu wa pili anerithi thuluthi ni ndugu zako uleshea nao mama. Ndugu zako ulioshea nao nini? Mama. Kwa maana binadamu ima awe na ndugu halisa, baba mmoja mama mmoja, au awe na ndugu wa baba mmoja, au awe na ndugu ambao kwamba ni wa mama mmoja, kwa maana yule mama yake mtu aliwahi kuolewa akapata watoto huko, yeye sasa ndio wale wanahesabika ndugu zake kwa mama tu. Jamani, haya mambo ukitaka kujua hii elimu ya mirathi tamu, vile unavyoifikiria familia yako, unavyowavuta wale watu wako, fulani yule atakuwa ndugu yangu kwa vipi, na huyu anakuwa ndugu yangu kwa vipi, na huyu anakuwa ndugu yangu kwa vipi. Hapo ndo unapopata ule utamu wa ile elimu. Sasa mtu ambaye kwamba hajaweza kufikiria ndugu zake kwa mama wanakuja vipi, itakuwa ni mtihani. Labda kwa mtu hajafahamu ndugu kwa mama, ndugu kwa baba ni wale baba mmoja mama mmoja, ndugu kwa baba ni wale baba yako ana mke mwingine, baba yako labda ndugu kwa mama, mama yako aliolewa sehemu nyingine, ndio ndugu zako kwa mama. Sasa wale ndugu zako kwa mama wewe watakurithi wewe, wewe uliokufa, watakurithi thuluthi ya mali yako, lakini kwa masharti yafuatao. Ili ndugu zako kwa mama wakuingie wewe mpaka wakurithi wewe, kuna masharti. Sharti la mwanzo kama lilomuathiri mama yao ni lipi? Kusiwe na mtoto, mtoto wa aina yoyote tena, mtoto wa kike na mtoto wa kiume. Hilo sharti la mwanzo. Sharti la pili, ili ndugu kwa mama wakurithi wewe, kusiwepo na baba yako mzazi wala babu yako mzazi. Basi ikiwa huna mtoto wa kike wala wa kiume, baba yako hayupo tena, ujue ndugu kwa mama watakuhusu tu na watakuja na hakuna mwingine anaweza kuwazuia.
ndugu kwa baba, ndugu kwa baba.
Ndugu kwa baba hatujawafikia bado, tuko ndugu kwa mama. Ili ndugu kwa mama wakurithi wewe, usiwe na mtoto wa kiume wala usiwe na mtoto wa kike, Wala usiwe na asili yako, baba yako asiwepo wala babu yako asiwepo. Ikiwa baba yupo, ndugu kwa mama wanaingia? Hawaji. Ikiwa una mtoto wa kike au wa kiume, ndugu kwa mama wanaingia? Hawaingii. Ili waingie, usiwe na familia wewe.
Mjukuu kwa mtoto wa kiume
Ni mtoto yule, atawazuia. Yaani tukishasema mjukuu maana yake ni mtoto, kama vile tulivyosema si anamuathiri mke, pia atawaathiri wale hawatorithi. Tutoe mfano, mtu kafa, mke kafa, ana mume, ndugu kwa mama, ana baba, ana mama. Hawa ndugu wako watano tena, ndugu kwa mama, na ana hao ndio waliowaacha. Kafa mke, ameacha mume wake, ameacha ndugu zake kwa mama, ndugu zake mke kwa mama, amemwacha baba yake na amemwacha mama yake. Sheikh Yusuf, mume wa mpangapi?
Mume anakula robo.
Mume anakula robo. Hatujasoma hii hatujasoma. Hapa kuna mtoto bwana? Ha? Baba ni mtoto. Mume apata ngapi mashekha? Nusu. Mume apata nusu. Kwa vile hakuna mtoto, mume anapata nini? Nusu. Haya, ndugu kwa mama ha? Hawapati kitu. Kwa nini hawapati? Ha? Kwa sababu yupo nani? Baba. Yupo nani? Baba. Mashekhe, kanuni nyepesi kwenye mirathi, ndugu na maami hawarithi anapokuwepo nani? Baba. Usifikirie kabisa. Yaani hizi vurugu zote tunazozifanya, wewe toka leo na faida. Ndugu na maami wale waliokuwa pembeni wale hawarithi atapokuwepo nani? Baba. Baba mzazi wako au babu yako hawarithi. Haya, sasa swali langu liko kwa huyu mama. Huyu mshemnyima, huyu mama mwamrithisha ngapi huyu? Mama ana hali mbili tu, ima thuluthi au sudusi ile pale. Hapa mwamrithisha ngapi? Ha?
Watoto hamna.
Hakuna mtoto hapa.
Moja nne robo.
Ha?
Moja ya tatu.
Thuluth. Anasema anapata thuluth. Sudusi. Kwa nini? Ndio sudusi kweli. Kwa nini lakini? Ha? Nani? Mama hazuiliani na baba, hawahusiani. Katika watu tulemtaja mama anaathirika nao ni watoto na kuna mtu kuna ndugu mashekhe hao. Hawa ndugu umeona hawa hapa hawarithi, wamezuiliwa na baba, lakini wamemwathiri nani? Mama yao. Hawarithi hawa, hawaingii kwenye mirathi, lakini wamemuumiza mama yao. Wamemuumiza mama yao, katoka kwenye thuluthi kenda kwenye nini? Sudusi. Pamoja kwamba wao si warithi, lakini wamemuumiza, wamemtoa kwenye thuluthi, wamempeleka kwenye nini? Sudusi. Kwa haya matatu, mafungu matatu katika mafungu sita, naomba niarejee tena yazidi kudhibiti kwenye akili zetu. Mashehe, fungu la mwanzo tulilolichukua ni fungu la nane. Kwanza haya mafungu yako mangapi? Sita. Fungu la mwanzo kuna athumuni, kuna robo, kuna nusu, kuna thuluthani, kuna sudusi na kuna athuluthi. Sasa katika haya mafungu sita, sisi tumevamia mafungu matatu tumeyasoma. Fungu la mwanzo tulilisoma na lizungushia duara hili hapa.
Hili lina warithi wangapi? Thumuni. Leo toka na faida hii tu, nenda nayo hii nyumbani. Fungu la thumuni lina warithi wangapi? Mmoja tu, hakuna mwingine. Ni mke, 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 mke ndio thumuni yake. Tangu enzi na enzi, wazee hata hawajakaa darasani kama hivi tunavyokaa sisi, lakini akifa mtu unasikia wanakuambia asubiri thumuni yake apewe. Usiulize thumuni nini, maana yake ni mali nzima kuigawa sehemu 8, fungu moja lile unamgaia yule mke. Mke anapata thumuni ikiwa yule marehemu mume wake aliyofariki ana watoto, ni mamoja wale watoto kazaa naye yeye au kazaa sehemu nyingine yule mume. Madamu yule aliyekufa ana watoto, basi mke chake nini? Ni thumuni. Sawa. Fungu la pili tulilolisoma ni fungu la robo. Mjomba, robo lina watu wangapi? Wawili. Robo lina watu wawili. Tena watu wawili hawa ni wanandoa tu. Shekhe, usije ukakosea ukamuingiza ukasema eti mama apata robo. Nimekwambia fungu hili la ndoa na hili fungu la robo pia ni la nini? La ndoa. Robo inarithiwa na watu wawili, ima ni mke au mume. Amisaidi, wakati gani mume unampa robo wewe? Wakati gani utarithi robo wewe? Utarithi robo ya mali ya mke wako wakati gani? Tena si usharithi wewe? Ikiwa yule mke aliyokufa ana watoto. Hata kama hiyo hiyo ni ile kama tu chemsha bongo. Haya. Wa pili anarithi robo ni nani? Amefauzi yako hiyo. Wa pili nani anarithi robo? Mke. Ima mume au mke. Mke anarithi robo ikiwa yule marehemu mumewe yule aliyofariki hana mtoto, hana kabisa mtoto. Basi yule mke tutamuita, tutamwambia bwana, wewe kwa vile huyu mume maskini hana mtoto, mmeishi kwa wema, chukua robo yako nenda zako. Fungu la tatu tulilolichukua na la mwisho kwa leo ni fungu la thuluth. Fungu la thuluth. Thuluth lina watu wangapi? Lina watu wawili. Umeona ninavyokurahisishia, naenda na wewe taratibu, kwa sababu haya makundi mengine yanayokuja, hili hapa lina watu watano, hili hapa lina watu saba, hili hapa lina watu wanne. Utawaweza? Kwa hiyo ukawadhibiti hawa wawili wawili kwanza, kadhibiti hawa wawili wawili. Warithi wanaorithi mafungu wako 12. Katika warithi 12 tumemchukua mke, tumemchukua mume, tumemchukua nani tena? Mama na ndugu kwa mama. Basi watu wanne tu tumewachukua, bado watu nane watusubiri, hatujawagaia haki zao. Ili mama yako apate thuluthi ya mali yako, Sheikh Yusuf jepesi kabisa. Sheikh Omar, ili mama yako apate thuluthi ya mali yako anatakiwa ombe dua ngapi?
Wa pili
Dua mbili. Ya kwanza nani sasa, ni yeye au wewe?
sio na mtoto. Marehemu
Ni wewe sasa. Jiue Sheikh, usione tabu. Mbona wajipenda hivyo?
wale walipo
Ikiwa wewe huna mtoto. Ya pili,
sio na ndugu.
usiwe na ndugu. Ukiwa na ndugu, mashekhe wapo wengine, basi uwezo, mama hawezi kupata thuluthi, atatoka kwenye thuluthi anateremka anakwenda kwenye nini? Sudusi. Ndugu kwa mama, ndugu zako uleshea nao mama, mama yako kaolewa sehemu nyingine huko kapata watoto, sio na baba yako, sehemu nyingine. Baada ya kufa baba, mama akaenda kuolewa sehemu nyingine akapata watoto. Wale watoto wewe kwako wewe ni ndugu zako, lakini sio halisa, ni ndugu zako. Kwa nini? Kwa mama.
Ili wakurithi wewe, kuna dua wanatakiwa waombe. Usiwe na mtoto wa aina yoyote, wa kike wala wa kiume, na wala usiwe na baba wala babu. Basi ndugu zako, ukisikia mtu ni ndugu yako, ili akurithi wewe, usiwe na baba, ndugu yote yule, usiwe na baba wala usiwe na watoto. Sasa kuna ndugu wengine wanaathirika na mtoto wa kiume tu, hawaathiriki na mtoto wa kike, tutakuja kuwaona. Lakini huyu ndugu kwa mama anaathiriwa paka na mtoto wa kike. Haya, sasa uwanja ni wenu, kuna swali lolote tujadiliane kwa pamoja. Nisome hizi karatasi tulizoziandika sasa. Ikiwa kuna kitu hapo sikukielezea, mtu awe pamoja. Baada ya kuona wanaorithi katika wanaume na wanawake, sasa hivi tutakwenda pamoja kuona masharti ya wanaorithi mafungu maalumu sita yaliyotajwa kwenye Qur'an. Mafungu sita yaliyotajwa kwenye Qur'an. Hayo ni mafungu sita yametajwa kwenye Qur'an, yana warithi wake. Ukidhibiti haya mafungu sita, wewe ushajua mirathi. Ukidhibiti haya mafungu sita, mmeona wewe mirathi ushajua, unaweza kugawa popote. Lakini ukishindwa kudhibiti haya mafungu sita, shekhe, utasumbuka na utahangaika. Katika yale mafungu sita, sisi mafungu matatu leo tumeyazungumza. Tena tumechukua mafungu rahisi. Fungu la kwanza thumun, fungu la pili tumechukua nini? Robo. Fungu la tatu kidogo ndio limetutatiza tatiza, tutazidi kulipigia msumari, ni fungu la thuluth. Dhibiti haya, kaa nyumbani kwako, dhibiti, chukua hii. Ni kwamba wajua hapa tulipo sasa hivi, sisi hapa tulivyo kwenye jilsa yetu, wallahi tuko katika cheo kikubwa sana. Tutafuta ilmu, malaika wametuzunguka hapa, hatuwaoni tu kwa vile hatuna hayo macho ya kuwaona, lakini vile vile rehma za Mwenyezi Mungu zatushukia, rehma kibao za shuka, hatuzioni tu, lakini kubwa zaidi kuna sakina, kuna utulivu ambao Mwenyezi Mungu kaushusha hapa. Kubwa zaidi kuliko yote, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatutaja kwa majina yetu. Kuna fulani bin fulani, tena atutaja mbele ya viumbe waliokuwa bora kuliko viumbe vyote. Amekaa na karatasi yake anamenyana kutaka kufahamu hii ilmu. Ukifika nyumbani, haya makaratasi usiyatupe, baadaye hata kuja kuyatengeza yawe ni kitabu. Sasa yaelewe, kaa utulie peke yako, jipe kwa wiki kabla hujakuja darsa. Darsa Jumamosi, ile Jumamosi la asri, hebu jitengee muda kidogo upitie haya tunayazungumza, ili ukija hapa kama una azma kweli ya kutaka kuiona hii elimu utamu wake, na utafanikiwa. Kufanikiwa elimu ya mirathi ni kudhibiti haya mafungu sita. Ukidhibiti umemaliza. Na hatuondoki mashehe hapa mpaka tuyadhibiti haya. Tumevunja darsa ya Riyadhus Salihin kwa ajili ya mirathi, alafu eti tucheze tena muda. Kwa mimi nitaomba sasa, tutakuja baadaye, tutakuja kuleta vipepa pepa hapa tuvigaie, alafu mimi nitasaisha, alafu majibu nitahifadhi mwenyewe, nani alipata zero eh? Leo kumtalia hayupo, naona kumtalia. Fungu la kwanza wanaorithi thumuni, Mzee Majidi pia hayupo. Wanaorithi thumuni ni mke au wake wawili mpaka wanne, endapo marehemu mumewe ameacha mtoto mmoja au zaidi, wa kike au wa kiume, na pia pamoja ni pamoja mtoto huyo ni kwa mke aliye naye au ambaye ameachana naye, kwa sharti awe mtoto wake, au ikiwa hana mtoto basi mjukuu wake wa kike au wa kiume. Lakini kwa upande wa mjukuu anayerithi ni mjukuu ndo anayerithi ndo anayeweza kuingia. Mazingatio hapa, kwenye mazingatio naomba ndio tuwe pamoja. Thumuni moja watagawana wake wote, sio kwamba kila mke apewe yake. Mke humrithi mumewe hata ikiwa kaolewa na baada ya ndoa akafariki hata bila kuingia ndani.
Mke akimaliza weda anaweza akaolewa na mume mwingine, na ikitokea akafariki yule mume mwingine pia atarithi tena. Anaweza akaolewa hata mara tano, kila sehemu mume anakufa anarithi tu. Ikiwa mume na mke walifanya biashara kwa pamoja kwa hisa maalumu au walikopeshana, basi zitatolewa hizo hisa na deni kabla ya mirathi. Sawa mashekhe? Ikiwa mume alimpa mke wake zawadi ya nyumba kabla ya kufa au kiwanja, basi alichomgaia hakitoingia kwenye mirathi, na ikiwa atasema amempa hicho ili asirithi, basi maneno yake yale hayatozingatiwa na atarithi. Sawa mashekhe? Pamoja na hayo, ni wajibu watoto kumwangalia mama yao hata kama atarithi, na ikiwa mzee atahusia apewe mkewe kitu na wakaridhia warithi bila kuwepo mdogo kati yao, usia huo utatekelezwa. Yote hayo tumeyazungumza.
Samahani Sheikh, swala la watoto kumwangalia mama yao ni hisani, si la kisheria la kilazima, si ndio?
Na watoto kumwangalia mama yao baada ya kufa yule baba ni wajibu. Kumwangalia yule mzazi
Ile ni katika masuala ya kawaida, kwa sababu yule ni mama yako, lakini si kwamba ni
lazima umwangalie. Wayasalun, Mwenyezi Mungu anasema kwenye Qur'an al-Karim, wayasalunaka madha yunfiqun. Iko aya katika Suratul Baqara imenitoka, lakini ni wajibu, ataangaliwa na nani? Ni wale kaka zake wanavyokusudia.
kwa maana kwa mama kwa wote, kwa baba wote, wazazi wote wawili ndio.
Wazazi lazima kuangalia, ni wajibu wake mtoto.
Kama mmoja hapo katika familia anatimiza ule wajibu, wengine unaanguka, wao uanguka.
Wasijiangushe na wakajiweka nyuma, kwa sababu ni swala la kutafuta pepo, yani ni swala la kutafuta pepo. Fungu la pili wanaorithi robo ni mume na mke, tumeshaelezea. Fungu la tatu wanaorithi thuluthi. Sasa sisi karatasi yetu hii usiitupe. Wiki ijayo tunaanza fungu la nne wanaorithi nusu, uje nayo. Sitokuja nazo hizi karatasi tena. Sisi tumesoma karatasi hizi hapa tu. Pressure ukifika nyumbani hizi karatasi mbili hizi zipitie. Kila mmoja apitie hizi mbili.
Hiyo yangu na wewe.
Hii waitaka? Haya. Tafadhali. Kuna swali lolote mashekhe? Muda umekwenda. Inshallah tutaonana wiki ijayo, lakini nasaha yangu itakuwa ni hii wiki ya mwisho hii tena. Wiki ya mwisho nakusudia kwamba mpaka Jumamosi na wiki hii Jumatano tunajua tunaingia kwenye nini? Mambo ya chaguzi. Ijumaa tulizungumza kwenye hutuba, lakini natilia msumari. Tujitahidini tulinde na tuheshimu taratibu zilizowekwa na serikali yetu. Yaani tusije tukadanganywa kama nyinyi hamna lolote, nyinyi ni waoga. Tumwambie uoga kwetu sisi ndio nini? Amani yetu. Amani ndio kila kitu mashehe. Mashehe wote sasa hivi wanazungumza swala hili. Sisi Waislamu dini yetu ni ya assalam, ya amani. Kwa tutarjim, tufasiri hivi vitendo katika maisha yetu. Wewe chama fulani na wewe chama fulani, msigombane, kila mtu akachague wake. Siko katika kueleza hukumu ya kisheria kuhusiana na mambo haya, lakini niko katika kuelezea tujitahidini kulinda amani na taratibu zilizowekwa katika nchi yetu ili tupite katika kipindi hichi salama. Katika dua yako hasa ukisali ukimaliza, muombe Mwenyezi Mungu, ya Rabbi tupitishe salama katika kipindi hichi. Sio kipindi chepesi mashehe. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema kupenda mtu nchi yake ni katika imani. Ni katika nini? Imani. Yakivurugika mashehe hakukaliki. Kwa hiyo kila mtu amsihi mtoto wake asijakatiliwa petroli ya mafuta ile akaambiwa afanye hivi afanye hivi, utakuja kuharibu. Leo sisi alhamdulillah, mtu unatoka hapa twazungumza, twasherehesheana mirathi, hakuna lolote lilozuka. Lakini kuna baadhi ya sehemu ukenda tu karibuni hapo, nchi za karibu, haina haja ya kuzitaja, machafuko ya ajabu, watu wauana, watu wa machafuko mabaya. Kwa tujitahidini, tunasihiane. Msije mkasema shekhe kapewa au kachotwa. Sijapewa wala sijachotwa, ni nasaha nazitoa kutoka ndani ya moyo wangu, kwa sababu twaona kwenye vyombo vya habari athari ya machafuko.
Allahumma ij'al jam'ana hadha jam'an marhuma waj'al tafarruqana min ba'di tafarruqan ma'suma wala tada' fina wala ma'ana shaqiyan wala mahruma. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in walhamdulillahi rabbil alamin.